Hello ndugu zangu wa Tanzania, na naamini sote tuko poa, ni wazima wa afya. Sasa leo nina hasira sana, nina hasira sana, lakini tutaangalia tutakavyoenda sawa sawa. Sasa Tanzania kumekuwa na utamaduni wa watoto wa maskini wanapopata mafanikio wanasahau kabisa kuhusiana na dhiki, mateso na maumivu wanayopata wengine. Na hili taifa watu wenye roho mbaya sana, roho mbaya sana. Wengi ni wale watoto wa kimaskini ambao wamepata urafiki na matajiri fulani kwenye taifa hili. Nataka nimzungumzie leo Diamond Platnumz. Nimeona video yake imenichefua, imenikwaza sana. Wakati naiangalia nilikuwa natetemeka hivi. Unajua kwa nini nilikuwa natetemeka? Natetemeka kwa sababu ninajuta support yangu kubwa ambayo yeye haijui, ambayo nilikuwa nikiionyesha wakati nipo kijijini kipindi hicho. Diamond wakati anaanza kutoka toka, unajua Diamond amekuja kupatapata kiki sana wakati wa kampeni za kwanza za Jakaya. Kipindi kile Jakaya ndo anataka kuingia madarakani awamu yake ile ya kwanza. Diamond na kisidi chake na njanja zake anakwenda kwenye zile kampeni, anapata nafasi ya kuja kuzunguka na rais mpaka anaanza kutoka. Kikwete akamsaidia kuingia mioyoni mwa Watanzania na kweli akaingia. Mimi nakumbuka kuna mwalimu mmoja baba ananiitaga, alikuwa ananiita Team Diamond kipindi hicho. Nipo kijijini, hata mambo ya mitandao sana sijaanza kutumia, lakini yule mwalimu ilikuwa ikitoka nyimbo ya Diamond hata kama ameiachia saa 5 usiku YouTube, akinipigia simu na shida za giza giza na nini kijijini, nilikuwa naamka ile nyimbo siwezi kulala mpaka nimeisikiliza. Wakati Diamond anaanza kuongelewa mambo ya ajabu, nini sijui ni Freemason ni nini, mimi nilikuwa natetea, napambana na watu mpaka nagombana na watu kumtetea yule bwana. Mziki mzuri nini tunamtetea. Hayo yote nilikuwa nayafanya, haikuwa kwa malipo wala sikuwa nategemea kukutana na Diamond, ila nili yale mapenzi yangu kama ninavyoonaga Watanzania wenzangu kwamba Mtanzania mwenzangu anataka kutoboa, tunapambana wote, tupambane atoboe. Lakini sapoti ya yeye kuweza kuingia mioyoni mwa watu na wakamjua watu wengi ni kwenye kampeni za Jakaya Mrisho Kikwete mwanzoni kabisa. Yeah. Pale ndipo watu wengi walimjua. Ina maana gani kusema hivyo? Ni sapoti ya Jakaya ndio ilimfanya afike hapo alipo. Sasa leo amekaa yeye wamekaa yeye, nimeona video yake, wako yeye na Omar Nyembo, bwana wa Medimples, pamoja na Mario na nani huyu mme wa Nandy, paka watu wenye zambi zambi mimi wanawasahau sana majina, ananitoka Billnass. Sasa wamekaa hawajui au wanajua wamejisahau, huu maskini unasababishwa na nini? Yanaongea upumbavu. Diamond anatutukana wa Tanzania Jina neno aliloliongea, kwa sababu mimi na akili timamu siwezi hata kulitamka hapa. Kwamba kila uongozi sijui hao wajinga wajinga. Lissu ni mjinga. Wewe unalingana naye uelewa hata kidogo wewe. Diamond unalingana uelewa hata robo na Lissu. Wewe. Wewe. Sikilizeni niwaambieni kitu, msijisahau. Niliwahi kuambia walikuwepo kina Samuel Doe wapo magerezani saizi. Waliamini tawara zao hazitakuja kutoka. Wewe ni mwanamuziki tu, beta ungeendelea kuimba kumsifia sifia tu rais, kumsifia sifia rais, lakini usijitoe kwenye mioyo ya Watanzania kwa kuwatukana kwa kile wanachokipambania. Wewe umeshajipata leo, umesahau wewe ulikuwa unauza mitumba Mbagala boya wewe. Umesahau. Umesahau mama yako alivyokuwa anahangaika anauza cheni zake za shingoni ya kusapoti mziki wako kwenye umaskini wa hali ya juu. Umesahau kwamba umetoboa kwa kusapotiwa. Sisi hatupo hapa, wala Lissu hayuko hapa, wala Heche hayuko hapa, wala Mnyika kuiomba serikali waletee pesa watu nyumbani. Boya wewe. Yaani hatupo kuomba kwamba tuishinikize serikali ituletee pesa nyumbani. Tunahitaji mifumo.
Hivi Zouzoua, kwa hiyo unataka sote tuwe wasanii tuimbe au? Serikali yako iambie Watanzania wanahitaji kupata viwanda, waajiriwe hata kama ni kwa mishahara ya 150,000 kwa mwezi, ila viwanda viwepo, vijana wote wawe bize viwandani. Watanzania wanahitaji kuwa na mashamba makubwa yatakayojihusisha na kilimo kwa ajili ya kuuza vyakula nje, lakini mashamba haya ya ndani yataajiri vijana wengi watoke mtaani. Diamond, wewe ni mbumbumbu, sijawahi kuona tuna Rolls Royce. Hujui kwamba ni kwa subscribe waliotoka Tanzania. Leo unaweza ukasema nina mashabiki Nigeria, na mashabiki Uganda, na mashabiki wapi. Hakuna binadamu awaye yoyote anaenda kwa jirani bila kutokea kwake. Leo una subscribe milioni 10, unatuona sisi maboya. Lakini ili ufike kwenye hao milioni 10 subscribe, wametoka wapi? Wameanzia hapa ndani. Wewe hujui kuna watu wamepigana ngumi kwa ajili yako, kwa kutetea, kulinda jina lako, watu wakitaka kukuchafua. Wapo ambao wewe hujui. Ni Watanzania wenzako. Watanzania wanahitaji serikali waletee hela nyumbani. Tunahitaji mifumo. Diamond, unaweza kuniambia kuna viwanda vingapi vya serikali ambavyo vimeajiri mamia ya Watanzania? Hujaona clip ikionyesha hospitali ya Kizimkazi inayotibu watu bure kila kitu? Wao wamewezaje pale Zanzibar? Sisi huku tunashindwaje na mautajiri tulikuwepo nayo? Wewe boya sana wewe. Alafu nyewe yaani ni mwanaume eneo yaani sijui mshagatiwa mafuta nyie au upako. Yaani kweli wewe unaweza kweli ulivunjwa Marekani mwanangu. Ulivunjwa yaani ile clip ile nimeangalia nimetetemeka hivi. Afu Marioo wewe naye boya kabisa, mtoto mdogo juzi. Hivi Yesu umetoka kwenye shida. Wamejimbo zimeingia Dar es Salaam kwa train mwanangu. Shikilia mashangazi kaja. Kweli na utu. Kama mnaisifia serikali, sifia. Mimi unajua mwanzoni nilikuwa najua labda mnaimba kwa hofu ya kulinda mali zenu, lakini mioyoni mwenu mnaongea vingine. Kumbe mpo kabisa kwenye kututukana Watanzania, mpo kwenye kutudhalilisha Watanzania. Mmejisahau kwa kiasi gani nyie? Kwa nini msingesifia tu mkakaa kimya? Leo unakuja kukaa kwenye Rolls Royce hicho unatutukana, eh? Eti tumefanya kazi. Umefanya kazi bila subscribe wetu wewe. Wanamuziki wangapi wapo wanaimba vizuri kuliko wewe na hawajafika hapo ulipo? Sisi ni kwa sababu tulionyesha upendo, tulipushi, tukasubscribe channel zako, tukasubscribe nini, enzi hizo kina Ruge wanakuponda na crowds zile, sisi tukasema tuko na wewe, tukalia na wewe YouTube, ikakufanya yani kasi yetu ya kukuview hapa Tanzania ndio ilikufanya na nje wakujue dogo. Acheni kudhalilisha Watanzania nyewe wasanii. Sasa narudi kwa Watanzania. Watanzania hebu fikirieni, fikirieni. Unakuwa na mfanyakazi ambaye unamlisha yeye, unamlipa mshahara yeye na watoto wake, wote wanaishi vizuri. Lakini ukimhoji kuhusiana na mustakabali wa kazi uliyompa, anakutukana ikiwezekana na kukuua. Alafu siku zote chawa hukaa kwenye mwili mchafu. Haya machawa chawa yake makina Diamond, hizi takataka hizi ambazo sisi ndio tumeanza support yetu kwao mpaka wao kufika international. Ni sisi tulianza kwa kukubali mziki, tunaposti, tunaupiga kwenye baa zetu, tunaupiga kwenye mahoteli yetu, tunaupiga kwenye nini zetu. Leo wanajisahau, wanatutukana. Sasa mtu wa hivi ambaye wewe ndiye bosi wake kwa mujibu wa katiba yetu kwamba mamlaka yote ya serikali inatoka kwa wananchi, huyu mtu anajisahau yeye pamoja na machawa wake wanaotumia kodi zako wewe ulizopata aidha kwa kuchimba madini, kuendesha bodaboda, kwa kufanya nini, wanatudhalilisha kihivi, au ikiwezekana kukuua kabisa. Toeni roho mnavyojisikia. Nyerere alishasema maskini huwa hana cha kupoteza. Sana sana akipoteza atapoteza umaskini wake. Vitisho vyenu, dharau zenu zina mwisho, na haya maneno Diamond utakuja kunikumbuka. Hakuna serikali yote ya Kizandiki ilikaaga milele. Akina Samuel Doe wako wapi? Akina Charles Taylor wako wapi? Akina Savimbi wako wapi? Usilingie utawala uliopo ambao hujui utaondoka lini. Ninaomba Watanzania kwa moyo wa upendo, nendeni shughulikeni na Diamond huko kwenye hizo YouTube zake, Instagram zake, unfollow. Maboya tu ndio mtabakia mmewafollow wa jamaa. Hii kitu inauma sana. Nani anakuambia tunataka hela tuletee nyumbani? Bwaje nini?
Alifanya vibaya, lakini pia Hatutasema alifanya mzuri, manake Diamond Platnumz ni kioo cha jamii. Raia ambao wanaongelea vile ni wale raia ambao wanamletea kipato, wale ambao wanatoa shilingi 20 kwenye show, wanatoa kitu kidogo kidogo, na ndio Diamond ameweza kukua, anapatwa zile mafanikio. Sioni jinsi ambavyo Diamond atakuja kurespect mafans wake na kuingia kwa upande wa kisiasa. It makes sense kwangu mimi. Na Diamond Platnumz, kwa kitu ambacho ulikifanya, haukuweza kufanyia justice wa Tanzania, haukuweza kufanya kitu ambacho ilikuwa ni ya utu mzima kabisa ya kutokelezea na kuambia, kukemea watu ambao hawana, uanze kuambia mnafaa mfanye hivi, mnafaa mfanye hivi, kwa ile style ambayo uliweza kuitoa nayo. Na kama ilikuwa ni kando na siasa, ingekuwa iko sawa, manake ungekuwa ni kama una motivate watu wadogo, vijana wadogo waweze kujikakamua. Lakini wewe na Ommy Dimpoz na Marioo na Jux, nyinyi mnaweka ni kama mnatania vile, mnaweka ni kama mnatania watu hawawezi. Na watu wengi wamekuwa na uchungu sana kitu ambacho Diamond aliweza kukisema, na baadaye ameweza kupost kwenye Instagram na akarudia zile maneno vitofauti, na kakaa ni kama anajigamba sana. So Diamond Platnumz tunakubali sana, lakini kitu ambacho ulikifanya unatakiwa kuenda kwenye mitandao ya kijamii na uweze kupiga apology kwa mafans ambao wamekuwa wakikusikiliza kwa muda, wamekuwa wakitoa mchango mkubwa kwako sana, wakikuletea zile pesa ndio uweze kununua zile magari ambazo mliweza kuzitaja, Mercedes Benz, Maybach, G-Wagon na Rolls Royce. So hao ni mafans ambao waliweza kukaa chini na wakaweza kukua, wamekufikisha pale kupata nafasi kubwa kwa dunia. Manake ungeweza kupata ile levels bila wale mafans ambao walileta shilingi moja, lakini waliweza kuleta huyu akaleta huyu akaleta. At the end of the day zikikutana zikapatikana ni pesa nyingi ambazo unapata umemiliki Diamond Platnumz. Kama unakubali video hii, share kwa watu wengi ndio iweze pia kumfikia Diamond Platnumz na aweze kufanya apology kwenye public. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, Great in Greatness.